Salaam, mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV na wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube Tumaini_TV na wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, bandari ya Salama, zamani ilifahamika kama Mzizima. Na hapa niko Msimbazi Center kama unavyoona mtazamaji wa Tumaini TV, nyuma yangu ni barabara kuelekea Magomeni na mbele yangu ni barabara kuelekea mjini Karume, Posta, Gerezani na Kariakoo, na kulia ndiko lango kuu ambapo wengi ambao wamekuja kwenye kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa litafanyikia hapa katika viwanja vya Msimbazi, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapokea wageni mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na kongamano leo maandalizi ya kuyapokea, lakini kilele chake ni Septemba 16 kwa mwaka huu 2024, likibebwa na kauli mbiu ya undugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Hii ndio kauli mbiu ya kongamano hili. Mimi ni Bruno Bomola kutoka hapa viwanja vya Msimbazi ninayekualika na kukukaribisha tukianza safari hii ya kongamano la Ekaristi la tano kitaifa siku hii ya leo. Na nyuma yangu ni bango ambalo linapamba shamra shamra ya kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Kuna monstrance, ukiingia tu langoni utakutana na bango hili ambayo katikati kama unavyoona picha hii ikiwa na Yesu wa Ekaristi ndani yake, na kwa pembeni kuna bendera ya Tanzania ambayo imepambwa na maneno mazuri kabisa, Dar es Salaam 2024, kongamano la tano la Ekaristi kitaifa. Kama uko mbali nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam, basi tunazidi kukualika na kukukaribisha tuweze kuwa pamoja, lakini wenyeji wa Dar es Salaam bado tunaendelea kuwakaribisha tuungane pamoja. Utaratibu mzuri kabisa kama tulivyokuambia, Dar es Salaam wamejipanga kwa ajili ya kongamano hili la Ekaristi. Na sasa twende ndani ambapo hapa ndo kitovu cha kongamano hili la Ekaristi, lakini wengine wapo pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, napo pia utapata nafasi ya kuungana nao wenzetu kule. Maandalizi yanaendelea, watoto hao watafanya kongamano kule chuo kikuu. Sasa hili ndo lango kuu ambapo wageni mbalimbali watapata nafasi ya kuingia kwenye kongamano, na kama unavyoona wengine wameingia sasa wanaingia. Twende ambayo unatusikiliza, hapa ndipo mada zote zitafundishwa hapa kwa wale wa Msimbazi. Utaratibu unaoendelea sasa ni kupanga viti, mahema tayari na uandikishaji kwa wale wanaotoka nje ya Dar es Salaam, lakini wale ambao wako hapa jimbo kuu la Dar es Salaam unaendelea kama unavyoona. Hili ndo hema la kwanza, kuna mahema zaidi ya matano hapa Msimbazi na mazoezi mbalimbali ya waimbaji kwaya ya shirikisho jimbo kuu la Dar es Salaam, wao wanaendelea kuimba. Mkono wangu wa kulia kama unavyoona mtazamaji wa Tumaini TV, hapa ndipo usajili unapofanyika. Nyuma tu ya hivi viti tutakwenda kutazama, lakini hii sehemu yote watakaa waamini mbalimbali kutoka Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano hili la tano la kitaifa. Maandalizi ni mazuri. Jimbo kuu la Dar es Salaam tumejipanga kuwapokea wageni wote ambao watawasili kuanzia leo mpaka pale tutakapoenda kuweka hitimisho Septemba 16. Zoezi la usaili kama unavyoona linaendelea. Kamati ya mapambo yupo Padri Mapunda, lakini pia yupo Kansela Vincent Mpwaji kuhakikisha kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Na hili ndilo jukwaa kuu ambapo mada zote zitawasilishwa hapa, na kesho adhimisho la misa takatifu la ufunguzi itafanyika hapa, na hii ndo altare yetu, na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi OFM Cap atafungua kongamano hili kwa upande wa Msimbazi, lakini kwa upande wa chuo kikuu ambapo atakuwepo watoto, semina mbalimbali na mada mbalimbali za kongamano la Ekaristi zitawakilishwa kule. Misa ya ufunguzi itaongozwa na askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Lamek Msomba OSA kutoka hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maandalizi ni mazuri mazuri kweli kweli. Karibu sana kama uko mbali nje ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, bado hujachelewa. Sasa hivi magari yanasafiri mpaka usiku. Kuna treni ya SGR unaweza ukapanda, lakini pia ndege. Wapo watu ambao wanakuja na usafiri wa ATCL. Uwanja wa Mwalimu Nyerere uko tayari na kamati ya mapokezi ina watu mpaka uwanja wa ndege kwa ajili ya kuwapokea wale wa Zanzibar. Basi wanaweza wakavuka maji pale, boti ukipanda utapokelewa hapo na wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Utapita kidogo kanisa kuu na nzuri kabisa. Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji. Ni underscore TV. Niko pia na mwenzangu Sierra katika shamra shamra hizi, tukitaka kujua mengi mazuri ambayo yanaendelea. Kama ukuwahi kushiriki tangu kongamano la kwanza, basi hakikisha ili kongamano la tano la Ekaristi kwa mwaka huu 2024 halikupiti na unaingia kwenye historia ya kushiriki kongamano la Ekaristi. Gaudens, maandalizi yako vizuri. Sijui kwa wewe ambaye tangu muda ule ulikuwa ndani huku, maandalizi yanakwendaje?
Naam, niambie.
Nje tumetazama maandalizi yalivyo, na ukifika tu unapokewa na bango kubwa kabisa la kongamano la Ekaristi langoni pale.
Ndio.
Usalama umeimarishwa kuhakikisha kwamba waamini wote watakaoshiriki katika adhimisho hili wanakuwa salama na kile ambacho kimeandaliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam linakuwa salama. Labda utuambie kwa muda ambao umekaa ndani, maandalizi ya usajili yanavyokwenda na namna ambavyo mambo yatakuwa.
Na Bruno, asante sana, asante sana. Kadiri ambavyo nimetazama tangu muda ambao tumewasili hapa kutoka Tabata yalipo makao yetu makuu, hali ni shwari kwa kweli, kama ambavyo unaona watu wanaendelea kuingia kutoka dekania mbalimbali za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia kutoka majimbo mbalimbali. Punde tu tumewapokea wageni kutoka Tanga, Jimbo Katoliki la Tanga.
Tanga.
Lakini kabla ya hapo litangulia mmoja wa mapadre ambaye kule ni miongoni mwa wale wakurugenzi wa idara za Jimbo Katoliki la Tanga, Padre Thomas Msagati alikuwa hapa.
Ndio.
Lakini wakati tunapozungumza naye pia tumeambiwa mababa wenyewe wenye shughuli yao, maaskofu wako baraza la maaskofu TC, wameshafika karibu wote wako pale kwa mida ya jioni hivi, mida ya kuanzia saa 11, kwa taarifa nilizozipata watakuwa wanakuja eneo hili kwa sababu maaskofu wote watakaa San Damiano, unajua kituo cha kiroho cha Mtakatifu Padre Pio pale.
Ndio. Ndio. Sawa. Gaudens,
Lakini kwa swali ulioniuliza kwa hapa sasa, mazingira ni mazuri sana, yaani kwa maana ya kwamba kadiri ambavyo mapokezi yanaendelea kufanyika yakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya mapokezi ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya kichungaji ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Alista Makubi, mambo yanaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Nimeona mapadri, watawa wa kike, lakini pia walei kutoka maeneo tofauti tofauti wakiendelea kuwasili. Kwa hiyo natumai kwamba mambo yanaenda vizuri. Hata pale ambapo kulitokea na mambo kidogo changamoto zile, naona sasa hakuna, kumetulia, mambo yanaenda vizuri, kwa sababu kuna muda kama watu walikuwa hawajui majina yao yako wapi hivi kwenye ile orodha ambayo ilikuwa imeandaliwa, lakini naona tayari jambo limeshakaa sawa na mambo yanaendelea.
Ndio.
Pamoja nasi pia nimemwona padre kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, mkurugenzi wa katekesi Padre Ponsiano Seluhinga.
Ndio.
Huyu padre na historia naye kubwa sana, nakwambia baadaye.
Amefika. Sawa. Gaudens, labda maswali yanakuwa kwa nini kongamano kuna sehemu mbili? Tufanye Msimbazi na watoto wawe peke yao chuo kikuu, wakati tuko kwenye kanisa la kisinodi kutembea pamoja. Kwa nini tusikae pamoja kwenye kongamano hili? Tumetenga maeneo mawili tofauti. Na ameni ulikuwa ukizungumza na mababa, labda wamekueleza sababu ya kufanya sehemu mbili tofauti.
Ni kweli Bruno, na hii haya si majibu yangu, ila majibu kutoka kwa mababa, na alijibu hasa ndio huyo anayetupa ishara, mkurugenzi mratibu wa idara ya liturujia Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Stefano Kaombe, ambaye jambo hili kwa kiasi kubwa yeye ni msemaji wake pia, ukiacha mwenyekiti ambaye ni Askofu Henry Mchamungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye alieleza kwamba kwa kuwa watoto wana mafundisho yao, wana namna yao ya kufundishwa kuhusu Ekaristi Takatifu, Ndio maana ilibidi wawekwe peke yao. Kwa maana yake wao watakuwa na ufunguzi wao, watakuwa pia na maandamano yao ya Ekaristi, lakini watakuwa pia na mada.
Ndio.
Karibu mada ni zile zile, lakini namna zitakavyofundishwa na kuna mabadiliko kidogo. Nadhani mtoa mada mmoja au wawili tu ndo ambao watakuwa wanafanya huku na kule, lakini kule pia wana watoa mada wao, lakini kule watakuwa pia na maaskofu.
Tofauti.
Yuko kule askofu mkuu wa jimbo kuu la Songea ambaye ni mwenyekiti wa idara ya wa tume ya uinjilishaji na mashirika ya kipapa PMS, baraza la maaskofu, Mwashamu Askofu Mkuu Damian Dallu yuko kule, lakini pia askofu wa Ifakara Salutaris Libena atakuwa kule.
Ndio. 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 Libena.
Halikadhalika kwenye mada nimeona Askofu Simon Masondole wa jimbo la Bunda atakuwepo kule, lakini mapadri kina Padri Rogasian Msafiri wa kituo cha Biblia na ufuasi kile wanakiita
Ndio. Ndio. Kimara.
Temboni kule Agape Center atakuwa kule pia na mapadri wengine.
Ndio.
Lakini basi pamoja na hayo hapa pia mambo yatakuwa yanaendelea hivyo kuanzia kesho, baada tu ya adhimisho la ufunguzi, maana yake kutakuwa na vitu vinaendelea. Lakini nilitamani sana haya wayaseme wahusika.
Sawa. Gaudens, labda kwa uchache tu, hivi karibuni kongamano linachukua muda mrefu kidogo kufanyika kwa kongamano tangu lile la 4 lifanyike mpaka hili, lakini kabla ya kongamano la 5 tumeona Geita kule uharibifu wa kanisa na namna ya kufuru ya Ekaristi. Zanzibar pia kulikuwa na uharibifu wa kanisa, watu pia kuna matukio ya kukamatwa wakitaka kukimbia na Yesu ya Ekaristi kwenye kukomnika. Kongamano hili kama waumini tutakaoshiriki, tunatakiwa kujiandaa kwa namna gani kuja kushiriki kwenye kongamano hili?
Kama ilivyo kawaida, maana yake taratibu zote zimekwisha elezwa na mababa, kwa sababu huwezi kushiriki adhimisho la kiekaristia, adhimisho linalomhusu Yesu Kristo, kama hujajiandaa vizuri kiroho. Kwa hiyo maana yake tunaamini wote wanaoshiriki hapa watakuwa wanakuja wakijua wamejiandaa, lakini hapa penyewe pia yatakuwa yanafanyika hayo matukio au matendo kwa hatua kwa hatua, ikiwemo hiyo hiyo pia ya kujiweka safi, kujitakasa, kwa sababu tutakuwa na adhimisho la kilele.
Ndio.
Maanake tunapofikia adhimisho la kilele ile, maanake tumefikia upeo wa kumwadhimisha Yesu Kristo katika kongamano lake la tano. Tunapoadhimisha ili, maanake tunaadhimisha pia kiulimwengu. Unajua sisi tumefanya umafia kanisa la Tanzania janja, yaani wakati sisi tunafanya kongamano letu, kuna kongamano la kimataifa linafanyika, ujue wao washaanza Dominika tarehe 8, kilele ni tarehe 15.
Ndio. Kwa hili la Ekaristi. Ndio.
Sisi tunaanza kesho, yani kesho ndo tunafungua kilele tarehe 15. Na ndio maana unaona kauli mbiu inayotumika kimataifa na kauli mbiu ya hapa ni hiyo hiyo. Maana yake tunaungana na wao kule Quito, Ecuador.
Moja.
Tunaungana na ulimwengu mzima, lakini sisi tunafanyia hapa Msimbazi Center, Dar es Salaam.
Ya mapokezi huenda sasa yeye ndo atatupa picha nzima ya mapokezi ya waamini kutoka nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam na wale wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Naam baba, karibu sana.
Asante.
Karibu katika studio yetu, na bila shaka tumeikodi kwa muda kutoka kwenu, maana hili ni eneo lenu.
Asante sana. Ndio. Sawa.
Ya, karibu wa kamati ya mapokezi ya wageni wote ambao wanashiriki kongamano. Baada ya kuanza, nini kinaendelea hadi sasa tunapozungumza? Karibu.
Asante, nashukuru kwa ni fursa ya kuambia na waamini nini kinaendelea mpaka sasa. Siku ya kupokea wageni ilikuwa ni leo tarehe 11. Tunapokea wageni na kesho tarehe 12 kutakuwa na misa ya ufunguzi na ratiba itaendelea na mada mbalimbali. Wageni tunapokea mpaka sasa, kama mnavyoona, wageni wameshafika zaidi ya 70%.
Ndio.
Tunategemea kuwa na wageni kama washiriki kama 2000 wale watakaolala.
Okay.
Watakalala. Kuna washiriki wengine wengi ambao watakuja na kuondoka, lakini wale wanaokuja kutoka majimbo mengine wa kulala hapa Dar es Salaam kwa ajili ya semina hii ambao tunawatafutia mahali pa kulala wanafika karibu 2000. Na tayari tangu asubuhi kuna waliosafiri usiku wamefika na mabasi ya asubuhi, tumewapokea jimbo kuu la Tabora, kuna ambao wamefika kutoka jimbo kuu la Mbeya na wengine wachache walifika asubuhi, na wengine wameendelea kuja kama mnavyoona, anaendelea kuja
Naona hapa mwishoni hapa wa jimbo la Tanga wanaingia.
na jimbo la Tanga ameingia. Kwa hiyo kumbe basi taratibu zinaendelea. Wakifika hapa tunawasajili.
Ndio.
Tumeomba kuna mafrateli, kuna wanovisi, Na kuna vijana viwawa wamegawanywa kadiri ya metropolitan, kadiri ya hizi kanda zetu, lakini pia kadiri ya dekania kwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Sababu tunajua Dar es Salaam washiriki ni wengi zaidi. Kwa hiyo kumbe wanajiandikisha kwenye meza hizo kadiri ambavyo tumejipanga, na baada ya kuandikishwa wanapewa hizi vitambulisho. Vitambulisho hivyo wakishapewa wanaambiwa pia na mahali pa kulala. Kuna sehemu kuu kama tatu nne. Kuna atakaolala hapa Msimbazi, kuna atakaolala kwenye hosteli za jimbo la Mahenge, kuna atakaolala baraza la maaskofu Katoliki kule TC Kurasini, na kundi kubwa hasa waamini walei pamoja na watoto watalala pale Magufuli hostel kule chuo kikuu, na mababa askofu na wageni wachache watalala San Damiano huku mbele maeneo ya hapa hapa Msimbazi. Kwa kumbe tayari kuna wengine wamekwisha kwenda, watoto wanapokelewa na wameendelea kuwasili kwa wingi kule Magufuli hostel, na wageni wengine wanaolala Magufuli hostel tayari wako kule, na kuna wachache wamekwenda TC, na mababa ambao wanalala hapa Msimbazi tayari wamekwisha kupatiwa vyumba, na basi wageni wengine watapelekwa sehemu zao za kulala baadaye. Tunataka kushamaliza kusajili wakapata chakula cha jioni, basi gari zitaanza kwenda katika hizo sehemu husika ili wapumzike kwa ajili ya ratiba ya kesho.
Unadhani labda pengine mpaka hapa tulipofika kuna changamoto yoyote au mambo yamekaa vizuri?
Changamoto kubwa iliyopo ni kuchelewa kujisajili. Sisi tulishakuwa tumefunga zoezi tarehe 5 ya mwezi wa 9, lakini baadaye wamekuja watu wakafanya malipo baadaye. Kwa hiyo majina yao hayakuwepo kwenye orodha ya awali. Kwa hiyo kumbe kuna wengine wako hapa, tunajaribu kuangalia tunawasaidiaje kwamba walishalipa, lakini ile orodha sisi tulikuwa tumekwisha kufunga ule mchakato. Kwa hiyo kumbe tunawaambia watulie, wanatuonyesha risiti zao, na basi uzuri bado tuna vyumba. Kwa hiyo tukisha kisha mambo malipo yalifanyika, hata kama kwa kuchelewa, basi tunawatafutia mahali waweze kupumzika. Kwa hiyo tunakwenda nao vizuri tu.
Inawezekana yupo ambaye anatutazama wakati huu, pengine atatamani kuja, atatamani kulipa, anaruhusiwa kufanya hivyo leo?
Kwa leo haitawezekana tena.
Shughuli imeisha.
Lakini anakaribishwa, shughuli imeisha. Anakaribishwa kushiriki. Atakuja kushiriki kama mshiriki tu wa kawaida, atakuja kwenye misa, atasikiliza mada, lakini utaratibu wa kutafutiwa mahali pa kulala, utaratibu wa kutafutiwa chakula, huo utakuwa ni yeye binafsi.
Okay. Imeisha. Okay.
Itakuwa ni binafsi. Kumbe watu wanakaribishwa hata kama hajalipa mpaka leo, hizo taratibu nyingine, ratiba nyingine wanakaribishwa, lakini tu atakuwa ni mshiriki huru.
Okay.
Hatakuwa na taratibu za kamati za kumwandalia chochote. Yeye ni kushiriki misa na kusikiliza mada.
Aha.
Yeah.
Kwa kamati yenyewe ya mapokezi hasa inajumuisha shughuli gani ambazo zitaendelea kuanzia leo mpaka mwisho wa kongamano?
Kamati ya mapokezi na mambo yafuatayo: mapokezi, usafiri, tunashughulika na usafiri hao wageni wetu wanapolala kule kote, usafiri wa kuwapeleka na kuwarudisha hapa na baba askofu. Inashughulikia tu masuala ya itifaki.
Okay.
Itifaki, wageni wetu wanaokuja wakae wapi, wasimameje, kuna wageni mbalimbali watakuja, kwa hiyo kumbe swala zima la itifaki inashughulikia hiyo pia, na tunashughulikia na hiyo ya ishu ya malazi, mambo ya malazi.
Okay.
Kwa hiyo tunawapokea, tunatafutia sehemu ya kulala, tunawasafirisha na kushughulikia mambo ya itifaki, kuhakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari ulionyooka.
Okay. Pengine neno lako sasa kwa wale ambao tayari wamefika, lakini inawezekana wengine wako njiani na wanatufuatilia kwenye matangazo.
Tunawakaribisha sana, tumejipanga, changamoto ndogo ndogo zinatokea, lakini watu wa kila mmoja kwenye idara yake, kwenye kamati yake amejipanga. Basi wale wanakuja kujisajili wafanye mapema, ili basi tumalize ratiba hii ya leo mapema, watu wapumzike kwa ajili ya kujiandaa na ratiba za kesho. Tunawakaribisha sana kwenye kongamano hili la 5 la Ekaristi la kitaifa.
Nakushukuru sana baba na kila la heri.
Asante sana.
Haya, tuko pamoja.
Haya. Shukrani.
Asante sana. Mtazamaji mpendwa, alikuwa Padre Alista Makubi ambaye ni mkurugenzi wa idara ya kichungaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko wa parokia Mtakatifu Petro Oysterbay, lakini pia kwa sasa yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mapokezi ya kongamano hili la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa linalofanyika katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam leo Septemba 11.
Kauli Septemba 11 ina mambo yake, kumbukumbu.
Ina mambo yake pia lakini hapa sisi tunaanza shughuli nyingine.
Sasa hii tunaibadilisha ile maombolezo na kukumbuka.
Ya furaha ya Ekaristi.
Sasa hii ni furaha. Na kauli mbiu ya kongamano nasema udugu kuponya ulimwengu, ninyi ni ndugu.
Ninyi ni ndugu.
Na hapa ni kitovu ambapo kongamano itafanyika, lakini kama tulivyosema wenzetu wengine wako chuo kikuu kule ambapo kongamano linafanyika pia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi ni ndugu, basi tuwape nafasi kuona pia maandalizi yakoje chuo kikuu, wale ambao wameshiriki kule, namna ambavyo mapokezi yao yakoje. Haya yote yanapatikana kupitia Tumaini TV. Wewe ambaye unatufuatilia ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470. Sasa tuelekee chuo kikuu.
Kwako Mere Yuda.
Theater ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo ndipo na maadhimisho ya misa yatakapofanyika pamoja na semina.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kesho asubuhi kutakuwa na misa ya ufunguzi kwa kongamano kwa watoto ambayo itaongozwa na Mhashamu Askofu Msomba, Stefano Msomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama mwenyeji kuja kuwakaribisha watoto wale wageni hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ya ufunguzi. Okay. Okay. Tunaweza kufahamu idadi ya watoto ambao wanatarajiwa kufika katika sehemu hii?
Watoto ambao wanatarajiwa kufika hapa ni watoto 525. 525 ndio wanatarajiwa kufika hapa, ambao yani tulio na majina yao rasmi. Ingawa sasa inaonekana kama kuna wengine ambao wameongezeka, kwa hiyo wanaweza kawa zaidi, lakini ambao tuna idadi yao rasmi ni hao 525 na walezi wao wako 375, walezi wa watoto nikiwa nao wako mahali hapa, maanake watoto wote wanakaa pamoja na walezi.
Okay. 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 Na wako mahali hapa. Okay. Okay. Kuna wazazi wanatutazama kutoka majimbo Katoliki mbalimbali ambao watoto wao yawezekana tayari wako mahali hapa ama wako njiani kufika mahali hapa. Wahakikishie usalama wa mtoto, maana siku hizi mambo yamekuwa mengi kidogo. Usalama wao watoto uko vipi?
Kwa ujumla hawa watoto wako mikono salama. Niwaambie tu kwamba Magufuli Hostel ni sehemu ambayo imezungushiwa ukuta na kuna ulinzi wa kutosha. Serikali imeleta ulinzi wa polisi, kuna ulinzi wa scout, kuna sisi walezi wa watoto mtakatifu ambao tuko nao watoto hawa. Kwa hiyo kuna ulinzi wa kutosha, na mpaka sasa majimbo mengi yameshaingia jimbo la Bukoba, wameshafika jimbo la Mbeya, wameshafika tayari na wameshasajiliwa jimbo la Geita, wameshasajiliwa jimbo la Bukoba nimetaja tayari, lakini walau wako watoto kutoka Zanzibar, wako watoto kutoka Tanga tayari ambao wameshafika, wameshasajiliwa, kutoka Mahenge wameshafika na wameshasajiliwa, kutoka jimbo kuu la Songea wameshafika, wameshasajiliwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bado usajili unaendelea, watoto mbalimbali wanaendelea kufika.
Okay.
Wa jimbo kuu la Dar es Salaam ndo walifika tangu saa 8, wako katika viwanja hivi, wako tayari, wanaanza wenyeji wanawakaribisha wageni.
Wenyeji hao.
Ndio.
Haya, mambo yanaenda vizuri mpaka wakati huo.
Mpaka wakati huu mambo yanaenda vizuri, bado hamna changamoto yoyote kwa sababu watoto wako vizuri, walezi wako vizuri, kila kitu kimewekwa katika mpango.
Hakuna changamoto yoyote ambayo umeipata katika usajili? Okay. Ndugu mjumbe, awali uliniambia kwamba maadhimisho yote ya misa takatifu yatafanyika mahali hapa katika ukumbi wa Yombo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yombo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na vipi kuhusu siku ya kilele sasa Jumapili?
Aha. Siku
Tutabaki hapa hapa kwa ajili ya maadhimisho ama tutaungana na wenzetu uwanja wa Uhuru?
kwanza kabla ya kilele, siku ya Jumamosi kutakuwa na maandamano ya Ekaristi Takatifu.
Yes. Ya Ekaristi Takatifu, yes.
Maandamano ya watoto yatatoka katika ukumbi wa Yombo Chuo Kikuu na kwenda mpaka kanisa la parokia ya Mbezi nani ya Ubungo Msewe na kurudi pale Chuo Kikuu, na baada ya hapo maadhimisho ya misa.
Yes. Ya Msewe. Ubungo Msewe, yes.
Lakini siku ya kilele ambayo ni siku ya Dominika, watoto wote wataunganika na waamini wengine wote kule katika kiwanja cha Uhuru, ambapo ndipo kutakuwa na maadhimisho ya kilele cha kongamano hilo.
Yes.
Na siku hiyo wategemee wale watakao angalia kwenye TV, wale watakaofika hasa walioko huko majimboni waangalie vizuri kwenye TV, kutakuwa na halaiki ya pekee ya watoto ambao wataifanya katika maadhimisho yale.
Okay.
Yeah.
Kwa ambaye hatofanikiwa kufika katika kongamano hili, iwe kilele ama kwa hizi siku tatu ambazo zimesalia, nini atakikosa kwa upande wa watoto?
Kwa kweli atakuwa amekosa mambo mengi sana. Atakuwa amekosa mambo mengi sana kwa sababu watoto watapata semina. Ujue moja ya waseminishaji ni maaskofu.
Yes.
Watoto watapata semina kuhusu maadhimisho matakatifu ya misa ambayo watafundishwa na Baba Askofu Salutaris Libena, ambaye unajua ni gwiji bingwa wa mambo ya liturujia.
Ndio.
Atawapa watoto vizuri sana kuhusu liturujia. Watoto watapata pia semina kutoka kwa Baba Askofu Ndizeye Christopher Ndizeye wa Kahama, ambaye kwa ujumla kwa asili kama unakumbuka alikuwa mkurugenzi wa mashirika ya kipapa.
Wa Kahama, yes. Yes.
Amekuwa na watoto kwa karibu sana na atakuwa na watoto sasa hapa na chuo kikuu akiongea nao akiwaseminisha.
Wengine?
Wengine ni Padre Stefano Kaombe atakaoongea kuhusu Ekaristi na jumuiya ndogo ndogo.
Yes. Paroko wa Kitunda.
Paroko Kitunda ambaye ni mratibu wa liturujia wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia atakuwa Padre Dr. Mosha, Joseph Mosha, paroko wa chuo kikuu.
Paroko wa chuo kikuu.
Atakuwa pia mmojawapo ambao atawaseminisha watoto. Atakuwepo Padre Msafiri ambaye ni paroko wa Bikira Maria Mama wa Huruma, atakayeongea kuhusu changamoto za Upentekoste na Ukatoliki.
Okay.
Kwa hiyo watoto watapata mambo mengi ya kutosha.
Okay.
Kuna Padre Mligo. Padre Mligo huyu ni jalimu la historia ya kanisa. Yeye atakuja kufundisha kuhusu historia ya uinjilishaji kanda ya Mashariki.
Okay.
Yeah.
Haya. Ndugu mjumbe, tunaweza kwenda kutazama walau sehemu ambayo watoto watapumzika. Kuna uwezekano wa kwenda?
Inawezekana. Inawezekana.
Basi twende, ni huku ni huku.
Ni huu.
Haya. Mtazamaji, tunaelekea mahali ambapo watoto watapata nafasi ya kupumzika. Mzazi ambaye umemtoa mtoto wako usiwe na mashaka, yaani huku tunakoelekea ni mahali salama kabisa, kama mjumbe alivyotujuza. Twende pamoja tupate kufahamu na kuona kwa macho yetu watoto hawa wanapumzika sehemu gani. Je, ni salama? Ni rafiki kwa watoto? Tunakwenda kutazama. Kwa hiyo hapa mnatokaje Jumapili na watoto kuelekea uwanja wa Uhuru?
Kuna mabasi
Okay, tutatoka na mabasi kwa hiyo.
yatafika hapa kuwachukua watoto, na serikali imekubali itatoa pikipiki ya kuongoza mabasi yale ili tusichelewe njiani, watoto waweze kufika kwenye maadhimisho mapema.
Ya kuongoza ili tusichelewe njiani.
Watoto kama unavyowaona ndio hawa wana furaha, kama unavyoona watoto wana furaha na wameshachanganyika, na huwezi kujua wao huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi.
Wana furaha sana. Nimepata marafiki kutoka Kahama.
Hawa wanatoka Kahama.
Wanatoka Kahama, si ndio? Wewe unatoka wapi?
Yeye kutoka
Kilungule. Wewe? Nimewafananisha na wale wa Kahama, nguo zinafanana.
amefananisha na wale wa Kahama.
Kwa hiyo mimi hapa nilipofika tu Kahama.
Hawa ni wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Wewe unatoka wapi? Yes, kutoka Kahama.
Jimbo la Kahama, anatoka jimbo la Kahama. Huyu anatoka jimbo la Kahama
Unaitwa nani? Gwadi. Huyu ndiye. Hebu twende tutazame, vyumba ni vingi. Watoto linaambia ni 500 na
525.
525.
Na hapa ni floor tu ya chini, maanake kuna floor nyingine huku juu.
Kuna floor nyingine juu.
Juu
Okay.
ambapo kuona wako watoto mbalimbali tayari wameshaka.
Haya. Tunaweza kuingia lao kidogo?
Hapa kuna watu wanajiandaa.
Kuna watu wanajiandaa.
Wanajiandaa.
Haya, sehemu nyingine ambayo tunaweza kuingia.
Watoto hapa kuna watoto.
Kuna watoto?
Hapa kuna watoto. Hapa kuna watoto.
Yes, tunaweza kuingia.
Hapa wenyewe wa jimbo gani?
Mmetoka wapi? Kahama. Hawa ni Kahama, marafiki zangu nimekutana nao kutoka Kahama.
Hawa ni wa Kahama hawa.
Nyie ndio mmefikia huku eh? Mnapaonaje?
Ndio bado wanataka kuandaa maandalizi.
Pazuri eh? Haya.
Ndio wanataka kuandaa sasa tayari kutandika na nini.
Kutandika nini na nini? Yes. Chakula.
Aha, kwa ajili ya chakula.
Eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya chakula.
Kwa ajili ya chakula kuna
Watoto ambao wametengewa eneo kwa ajili ya chakula
ndiko watoto watapata chakula kule ni nje hapa.
nje hapa.
Kuna jengo ambalo ndio hasa maalum kwa ajili ni cafeteria kwa ajili ya chakula ni.
Mnaonaje lakini hali ya hili kongamano? Kuna tofauti gani na makongamano mengine?
Mnaonaje lakini hali ya hili kongamano, kuna tofauti gani na makongamano mengine?
Siku inayofuata ni Askofu Mkuu wa Mbeya.
So,
Ehe, alafu nani siku ya Jumamosi ndio maandamano ya Ekaristi, tutakuwa na Baba Askofu Salutaris Libena
Kwa hiyo watoto siku zote hizo watakuwa na maaskofu.
na maaskofu.
Bahati iliyoje hiyo.
Na ukumbuke na Askofu Ndizeye atakuja pia kutoa semina. Kwa hiyo wa Kahama.
Wakahama huyo.
Kwa hiyo siku zote hizo zitakuwa ni siku ambazo zinafanyika mambo mbalimbali. Sasa tulikuwa tunajaribu kusema kwamba watoto watapata chakula kwenye eneo hili.
Okay.
Eneo hili ndilo ambalo watoto watakuja, wataweza kupata chakula, kifungua kinywa asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku.
Okay. Watoto wote 500.
Kwa hiyo watoto wote wataweza kupata chakula katika mazingira haya mazuri ya utulivu, upepo mzuri.
Okay.
Unaona?
Aha.
Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba utakuwa katika mazingira mazuri, mazingira mazuri.
Now, mtazamaji wa Television Tumaini na wewe ambaye unatufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube, haya ndio mazingira ambayo watoto waliofika katika hosteli hizi za Magufuli zilizopo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika kongamano la 5 la Ekaristi Takatifu, ndipo eneo ambalo watapata chakula. Mimi nikushukuru sana ndugu mjumbe, lakini nirejeshe matangazo yetu kwa wenzetu ambao wako kituo cha Msimbazi. Tuendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika upokeaji wa wageni kituoni Msimbazi. Naitwa Mary binti wa Yuda, usiondoke, baki na matangazo yetu kwa wenzetu ambao wako kituo cha Msimbazi. Tuendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika upokeaji wa wageni kituoni Msimbazi. Naitwa Mary binti wa Yuda, usiondoke, baki nasi. Kituoni Msimbazi. Naitwa Mary binti wa Yuda, usiondoke, baki nasi.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wageni wetu, mnaendelea kuwasili. Vile vile tunazo kazula za mapadri Zinauzwa shilingi 160,000. Kama baba umefika na unahitaji kasula, tafadhali sogea pale mbele. Ipo kasula nzuri za kongamano. Kasula zina ujumbe kwa ajili ya kongamano, bei yake ni shilingi 160,000. Ujipatie kama kumbukumbu. Vile vile mnaofika vitabu kwa ajili ya ratiba nzima ya kongamano kwa siku zote tano yenye nyimbo za tafakari, masomo, historia ya kongamano lenyewe ni shilingi 5,000. Kuna bendera na vipeperushi. Bendera zitatusaidia kumshangilia Yesu Ekaristi na hasa wakati wa maandamano. Kila mmoja ajipatie bei ni shilingi 2,000, unapata bendera pamoja na kipeperushi. Tunazo tisheti nzuri kabisa shilingi 20,000 zenye ujumbe wa kongamano. Tuna vitenge shilingi 16,000. Usipate tabu, vitu hivi vinapatikana hapa, lakini uwahi kwa sababu nakala ni chache, ili uweze kujipatia ujumbe. Kasula kwa ajili wageni zipo zinapatikana 160,000. Ni kwa ajili
Kongamano hili, na yeye ni miongoni mwa wajumbe wa ile kamati ya maandalizi, wakiwa na jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba wale watakaoshiriki kongamano hili wanapendeza kwa sare ya kitenge na t-shirt mbalimbali. Mambo yakoje mama? Kwanza tumsifu Yesu Kristo kwa upendo wa Kristo.
Milele amina. Tutumikie na kuwajibika.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nimeambiwa mna jukumu kubwa la kuwavalisha washiriki wa kongamano. Mambo yamekaaje?
Kwa kweli kuhusu suala la kuwavalisha wahusika washiriki wa jimbo kuu la Dar es Salaam na majimbo mengine, tuko vizuri.
Okay.
Sare zilizokuwepo sasa hivi niseme zinaelekea kuisha. Tulikuwa na mzigo mkubwa wa vitenge na mzigo mkubwa wa t-shirt. Ukiona kwamba vinaisha, maana yake ujue kwamba washiriki wamevipokea, na nadhani jimbo kuu litawaka kwa sare hizi.
Ndio. Okay.
Kesho siku ya uzinduzi tutashuhudia kwa macho yetu namna ambavyo washiriki ambao wamejiandaa kimavazi na kiroho, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba kongamano hili ni la Ekaristi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaanzia ndani kiroho, lakini pia mtu aliyefurahi rohoni na nje utamuona.
Ndio.
Kwa kuitikia wito wa kununua sare zilizoandaliwa, maana yake watu wako tayari kupendeza ndani na nje, majimbo yote.
Okay.
Na sare hizo wengine walizinunua toka wakiwa huko walikokuwa, na wengine sasa hivi kama unaona pale kuna kituo tumekiweka, kituo kidogo cha uuzaji wa vitenge na t-shirt.
Okay.
Kwa kweli watu wanaendelea kuvinunua,
Wanaendelea kununua hapa hapa. Kwa maana yake kama kuna mapungufu yoyote hapa ya sare bado zinaendelea kuletwa kadiri mahitaji yatakavyokuwa yanaendelea kutokea.
bado zinaendelea kuleta kabisa, ila natamani sana wawahi mapema ili kama ile siku ya mwisho ya kilele itakuwa zimeshangaa, tutoe muda haraka haraka kiwandani watuletee, maana sasa hivi zinaelekea ukingoni na wageni wanaendelea kuingia na uhitaji unaendelea kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Natamani tufanye mapema ili tuweze kufanya maamuzi ya haraka.
Kama ilivyo familia nyumbani, mama ndio mwenyeji mkuu, tunaweza kusema hivyo. Na katika jimbo kuu la Dar es Salaam bila shaka wanawake wa Katoliki WAWATA ndio inawezekana mkawa ndio wenyeji wa kuonyesha ukarimu kwa wageni wetu mbalimbali kutoka majimboni. Pengine katika hili ongea na akina mama kuhusiana na shughuli itakavyokuwa na namna gani na namna ambavyo unapenda washiriki ili tukio hadi litakapofika mwisho.
Kwanza WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam tumejiandaa. Ugeni huu ni ugeni mkubwa, na kama tunavyojua huu ni mji mkubwa, una mambo mengi. Kwa hiyo WAWATA tumekaa kuwapokea wageni wetu vizuri, kuhakikisha kwamba hawapati shida yoyote toka wanapopokewa, wakati wa kongamano linaendelea na mpaka kongamano litakapokwisha. Malazi yameandaliwa, usafiri umeandaliwa, chakula kimeandaliwa, na yani maeneo yote wakati wa maandamano, wakati yote mipango iko sawa. Na sisi WAWATA wa jimbo kuu la Dar es Salaam tumejipanga, si kwa ajili ya wakina mama tu wanaotoka majimboni na wale wa jimbo la Dar es Salaam, lakini kwa wageni wote, maana mama ndio mwenyeji.
Ndio, ndio. Mimi nakushukuru sana mama, na pengine labda una neno la hamasa, kwa sababu bado watu wanaendelea kuingia na wengine wanatutazama wakiwa njiani. Pengine nikualike useme kama una chochote kile ambacho ungependa wakisikie kutoka kwako.
Cha msingi niseme maandalizi yamekamilika.
Na sisi tuko hapa toka asubuhi na tutakesha kupokea wageni. Tuko tayari wakati wote ili kuhakikisha kwamba kuna hali ya utulivu, lengo lililokusudiwa liweze kufika. Kwa hiyo karibuni, karibuni, karibuni wote tushiriki, wana jimbo kule Dar es Salaam na majimbo mengine. Hata kama uko karibu karibu hapa Kibaha ulisahau kujiandikisha, tafadhali njoo ushiriki, kwa sababu mambo yote yako vizuri. Karibuni sana wageni wetu, tuko tayari kuwa nanyi wakati wote.
Asante sana mama. Ukimwona mama mwenyekiti yuko hapa ujue kila kitu kinaenda sawa. Nakushukuru. Asante kwa muda wako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na mtazamaji mpendwa Tumaini TV Online, wakati huu tukiwa hapa Msimbazi, niseme punde tu nimezungumza na mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mama yetu Stella Kawa, ambaye amezungumza na sasa naona anaalikwa katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Hilda Leba, pengine ana neno la kusema akiwa miongoni mwa wale wasaidizi wa karibu kabisa wa mwenyekiti katika kuhakikisha kwamba utume wa WAWATA katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam haupoi. Na nazungumza naye ikiwa ni siku chache tu amekuwa akisherehekea, umesherehekea mwezi mzima birthday
Mwezi wote Septemba yote, kwa sababu Jumamosi ijayo kesho kutwa nafanya kumbukizi ya miaka 55 ya ubatizo ya kuwa Mkatoliki.
mwezi mzima kweli kweli eh? Basi tunaunganisha, unazaliwa kimwili, unazaliwa kiroho, mambo mengi kweli eh?
Kwa hiyo mambo yanaendelea. Alafu mimi Septemba ina mambo mengi. Pia nimefunga ndoa Septemba. Kabisa.
Kwa hiyo vyote vinaadhimishwa.
Yote vimefanyika Septemba. Kwa hiyo Septemba hii tarehe 1 mpaka tarehe 30 ni masherehe.
Basi hongera sana.
Asante sana.
Nimeona mahali na pacha wako ulikuwa na wako wangapi sijui mnafanya
Tuko wengi, watano. Wamama wa zamani 10 kazaa, mama kazaa watoto 11.
Okay, hongera sana kwa mama pia.
Asante sana.
Tuambie vipi maandalizi, mambo yanakwendaje ukiwa pengine mtendaji katika ofisi ya WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Tunamshukuru sana Mungu. Hili jambo tulikuwa tumelisubiri kwa muda mrefu.
Tunazidi kuwakaribisha wageni wote.
Sasa tumefika kwenye kilele cha kongamano letu.
Unapofika hapa, jiandikishe kadiri ya eneo unalotokea, na mara baada ya kujiandikisha, kuna vifaa mbalimbali wezeshi kwa ajili ya kongamano hili la Ekaristi Takatifu.
Leo tunawapokea wageni mbalimbali. Maandalizi yako vizuri sana kama unavyoona. Watu wameshaanza kusajiliwa kutoka majimbo mbalimbali na kupokelewa. Baadaye jioni watapata chakula na kisha wataelekezwa mahali ambapo watakwenda kupumzika.
Tunazo kasula nzuri kabisa zenye ujumbe wa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kwa ajili ya mapadri wetu.
Kwa hiyo kamati zote zimejipanga vizuri kabisa. Mimi hapa ni mjumbe wa kamati ya chakula na kitengo changu ni kule kwenye hosteli za Magufuli ambapo kuna watoto na hawa walei wote nao pia watakuja kule.
Zipo pale karibu na bookshop. Pale bookshop kuna gari lipo pale, kasula zile zinapatikana, bei ni shilingi 160,000, nzuri kabisa, zenye ujumbe wa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu.
Kwa hiyo tuko vizuri na nawasiliana kule, maandalizi yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha, mambo ni mazuri sana. Tuje tufurahi pamoja na Yesu Ekaristi ndani ya jimbo letu la Dar es Salaam.
Wageni wetu, tunavyo vitabu vyenye historia ya kongamano,
Tutapata nafasi nzuri ya kutembea naye.
Au sio?
nyimbo na tafakari kwa siku zote tano, pamoja na nyimbo zote za misa katika matukio yote kuanzia kesho mpaka siku tunapofunga kongamano letu.
Tutamtembeza Yesu kwenye mitaa yetu ya jiji la Dar es Salaam mpaka tutafika naye hapa Msimbazi. Lakini sasa lile kundi ambalo liko na watoto kule kwenye hosteli za Magufuli, na sisi pia tutakuwa na maandamano yetu kule kule. Kutoka pale tutapita chuo kikuu, tutaenda mpaka parokia ya Ubungo Msewe na kurudi tena pale.
Jipatie nakala ya kitabu kwa bei ya shilingi 5,000 ikusaidie kuweza kushiriki vyema kongamano letu.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi si ya kukosa.
Lakini
Yesu atataragadi kwenye mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam.
tunazo bendera
Okay. Kwa
Ndiyo.
pamoja na vipeperushi, navyo
kumbe una shughuli maalumu kwenye kituo cha watoto kule.
Ndiyo.
vinapatikana kwenye mbili, vitakusaidia kwa ajili ya
Kwa hiyo maana yake hapa ulipo leo jioni hiyo nini ambacho kimekuleta?
Hapa kwanza kamati yetu ya chakula tunakutana hapa kupeana majukumu mbalimbali na kukabidhiana.
kushiriki vyema kongamano letu. Tunavyo vitenge tunavyo tisheti shilingi 20,000, vitenge 30,000.
Sasa nilikuwa nimepata kuja kuchukua kitambulisho changu pamoja na kuwachukulia wenzangu ambao tayari wameshatangulia kule Magufuli.
Karibu uwe sehemu ya historia.
Okay.
Karibu sana katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Lakini kama kamati ya chakula tuna kikao kifupi kwa sasa hivi na baadaye tunaingia kwenye majukumu yetu.
Karibuni.
Aha.
Ndio.
Kuhakikisha maeneo yote ya kongamano chakula kinaliwa vizuri.
Yote yamekaa sawa sawa kabisa kabisa.
Okay. Basi nikushukuru, mimi nikutakie heri na baraka za Mungu Mwenyezi kupitia huyo Yesu wa Ekaristi, naendelee kuwaongoza.
Amina. Asante sana. Udugu kuponya ulimwengu, kauli mbiu.
Kauli mbiu sisi sote ni ndugu.
Nyinyi nyote ni ndugu. Umeona? Asante.
Mimi nasema sisi sote.
Asante.
Haya, na mtazamaji mpendwa, alikuwa katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam Hilda Leba, na akizungumza nasi, na kama alivyotueleza yeye hasa ni mjumbe wa kamati ya chakula ya kongamano hili la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Septemba 11 hadi 16, 2024, kongamano la tano. Mbele yangu pia na sister shirika la
Maongozi ya Mungu wa Rosemary.
Maongozi Ya Mungu wa Rosmini.
Ndio, kutoka jimbo la Tanga
Hii nilivyoona hii nikasema labda Usambara.
au Karmelite.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Sista Yohana Evodia Senga kutoka
Sister Yohana Evodia Senga.
ndio.
Ndio. Kwa hiyo kituo chako cha utume ni Tanga.
Nafanyia Tanga, ndio.
Okay. Maana yake hivi tunavyokuona umetoka Tanga umeingia hapa mida si mrefu.
Ndio, nimeingia hapa muda wa saa 9:30.
Hebu tuambie hasa kilichokufanya uinuke uache shughuli zingine zote mpaka hapa.
Kwa kweli Ekaristi Takatifu ndo chemichemi ya maisha yetu, ndo chemichemi ya Ukristo wetu. Kwa hivyo nilivyoguswa na hili, basi shirika lilivyoniteua siku 6, kwa kweli nilifurahi sana kwa kupata hii nafasi ya pekee sana kwa kuhudhuria kongamano hili. Najua tutapata mengi na tutapata baraka na neema ambazo zitatuneemesha sisi katika maisha yetu, si mimi binafsi, lakini kanisa na dunia kwa ujumla.
Okay.
Ndio.
Maongozi ya Mungu.
Ndio.
Kumekuwa na matukio au ya kuhuzunisha, kusikitisha, watu kupotea, watu wengine sijui wanatekwa, sijui vitu ambavyo tulikuwa hatujavizoea sana.
Ndio.
Pengine kwako hilo limo pia katika ibada yako kwenye kongamano hili.
Ndio, kwa kweli ni mojawapo ya maombi yangu pia, kwa sababu si kitu kizuri sana na si hali njema ambayo inaendelea, inachafua nchi na mtazamo mzima. Kwa hivyo tunaleka kwa Yesu wa Ekaristi akatende kitu, na ninaamini atatenda.
Tatenda.
Ndio.
Kwa maana yake sala yako na wengine vikiunganika, inawezekana Yesu akafanya jambo.
Yesu atafanya. Unakuwa na imani, imani inatosha, atafanya sana.
Unawaambia nini masista na pengine jamii au jumuiya yote ya waamini ambayo pengine hawajafika bado hapa?
Haya, mimi hapa nawaambia kwamba niko pamoja nao katika sala. Kwa mimi kupata nafasi hii, labda ikakosa, si kwamba mimi nastahili sana au yeye astahili, sote tunastahili. Kwa wale wachache ambao tumeteuliwa, basi tuko pamoja nao, waungane na sisi katika sala, na sisi tunaungana nao, na wawe na imani kwamba tunawaombea sana.
Okay.
Ndio.
Nakushukuru sana Sister Yohana, shirika la maongozi ya Mungu Rosmini, upendo hiyo.
Asante sana. Maongozi ya Mungu wa Rosmini. Ndio. Ni mapendo, ndio hiyo ndio hiyo.
Asante sana.
Asante sana.
Tuko pamoja na Ekaristi ni mapendo.
Amina.
Okay, asante.
Ndio, asante sana.
Yeah. Namna hii mtazamaji mpendwa, Tumaini TV online, lakini pia Radio Tumaini, radio yako ujirani, tunaendelea, lakini mimi niweke kituo, nazungumza na Bruno Bomola. Niambie Bruno.
Maandalizi kama ulivyoona Gaudens, ukitazama kule uandikishaji unaendelea. Naona kuna meza ya jimbo kuu la Mwanza, jimbo kuu la Mbeya, jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa Msimbazi kila kitu kiko vizuri, na wageni waliotoka mbali kutoka majimboni tayari wamekwisha kupata sehemu zao za kwenda kupumzika, na wamekwenda kupumzika kwa ajili ya kesho kujiandaa na adhimisho la misa takatifu ambayo itafanyika hapa mapema kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tunatamani watazamaji wa Tumaini TV, wasikilizaji wa Radio Tumaini kuendelea kuonesha kila ambacho kinaendelea, lakini tunarejesha matangazo haya studio ili mambo mengine yaweze kuendelea, na tutakuwa tukikupa update ya kile ambacho kinaendelea hapa Msimbazi, lakini pale chuo kikuu.